Yusuf Tego,
Naam, Abdalla.
nini kinaendelea mjini baada ya ngoma yako ya Na Upepo Naye kufanya poa sana?
Mwendelezo ni mzuri kwa sababu watu wameipokea vizuri nyimbo na inanishawishi hata kwenye jambo langu la tarehe 28 nitambulishe nyimbo nyingine mpya. Kwa watu wakae mkao wa kula, kwa sababu itakuwa ni siku yangu ya kuzaliwa na tutafanya show pale ndani ya Highway ikiwa ni nikitambulisha nyimbo yangu mpya na kusherehekea birthday yangu na wadau wetu wa Coast Modern Taarab.
Aha, kwa hiyo tarehe 28 kuna nini?
Tarehe 28 kutakuwa kuna vitu vingi sana, tutakuwa na kibao kata, matarumbeta, burudani nyingi, kutakuwa na masurprise ya wasanii waalikwa, lolote linaweza likatokea, chochote kinaweza likatokea. Bado tunajitahidi kuzungumza na watu ambao tumewaalika, na kadri siku zinavyozidi kwenda mbele tutatoa up to date, nani atakuwepo, nini kitakuwepo, vitu kama hivyo.
Tukio halisi, tukio la kamili ni nini? Hiyo tarehe 28 kutakuwa na tukio gani? Yaani umepanga tukio ni nini?
Tukio haswa zaidi ni mimi nitakuwa natambulisha nyimbo yangu mpya, na kubwa zaidi ni kwa sababu ni siku yangu kuzaliwa. Ni kawaida yangu mimi kila mwaka kwenye birthday yangu huwa natoa nyimbo mpya. Kwa hiyo ni mwendelezo wa nyimbo zangu mpya ambayo itakuwa nyimbo yangu ya pili.
Na hii nayo itakuwa ni nyimbo ya mapenzi kama ile au umeangalia namna nyingine?
Itakuwa ni nyimbo ya mapenzi, itakuwa inaitwa Penzi Limeni Overdose.
Inaitwaje? Na hii pia itakuwa ndani ya bendi yako ya Coast Modern Taarab.
Yeah, itakuwa ni bendi yangu ya Coast Modern Taarab, na ndio nipo nafanya kazi. Kwa hiyo ni sehemu ya bendi, nyimbo ni sehemu ya bendi.
Katika nyimbo hii mpya sasa, dada yako Maua na kaka yako Omary Tego wameshiriki
Of course wameshiriki, kwa sababu nikisema hawajashiriki itakuwa si kweli, kwa sababu hii ni nyimbo ya bendi, japokuwa 80% mawazo yanatoka kwangu, kwa sababu mimi nyimbo naandika mwenyewe, lakini siwezi kufanya tu nikamaliza, lazima nao mawazo yao yahitajike. Kuna kitu aseme hapa, eka hivi, lazima hiyo, lazima kakaangu amehusika. Kwa mfano hii nyimbo nimeitengeneza yote mimi mwenyewe, lakini kakaangu amehusika kwenye chorus, ametia melody, Omari, dadangu ameitikia. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeshirikiana, hizo 20% ambazo nawapa nawaamini kwa sababu wao ni wakubwa kwenye kazi, nimewakuta.
katika Penzi Limenioverdose. Umezungumzia nini zaidi?
Nimezungumzia mapenzi yangu mimi na mpenzi wangu, namna ambavyo nimejikita zaidi kwake yeye, namna ambavyo yeye ananionyesha mapenzi, namna ambavyo namuamini, namna ambavyo yeye ananiamini, ndio mapenzi yalozungumzwa humu. Kuna wakati unaweza ukawa na mtu lakini umuamini, lakini yeye anavyonionyesha uaminifu na mimi namuonyesha uaminifu, ndio maana nasema penzi limeni overdose, yani mahaba imenizidia.
Na hiyo tarehe 28 tutarajie na video au bado kidogo?
Video iko tayari na video kabisa itakuwa
Kwa hiyo siku hiyo watakaofika watapata na uhondo wa video.
watapata naondo wa video, lakini napenda kuwaalika kwanza, nichukue nafasi hii kualika MMAKA TV Online hiyo siku naomba muwepo, lakini kabla ya siku hiyo ya tarehe 28, kutakuwa tarehe 22 ya mwezi huu, yani Jumamosi ijayo, nitakuwa na mechi ya hisani mtaani, tutacheza chandimu na nimewaalika wasanii wenzangu wa taarab wengi, wakiwemo wasanii Hassan Doko, nimemwalika Mwenye Mkuu, nimemwalika Prince Amigo, nimemwalika Father Mauji, Chidi Biliani, wengi nimewaalika wengi. Kakangu Omary Tego naye pia atakuwepo, Mitutu nimewaalika, wasanii wengi nimewaalika, wengi wa taarabu nimewaalika. Lengo ni kuonyesha hamasa ya michezo na kuwaonyesha watu kwamba sisi tuko pamoja kuliko watu ambao hawatufikiria. Tunaweza kushirikiana kwenye vitu vingine tofauti na vile vile kuona talent za wasanii wa taarabu. Kuna watu wana talent za mpira.
Aha. Na kwenye mechi utakuwa unakipiga kwenye timu gani na ni dhidi ya nani?
Dhidi ya mimi nitakuwa na timu yangu, Team Tego Junior, na wasanii wenzangu wote watakuwa kwenye timu yangu. Nakipiga na mtoto mmoja hapa mtaani, ni mpinzani wangu huyo. Mimi hata nikisema sasa hivi asubuhi, yeye anasema usiku. Ushaelewa?
Nimekuelewa.
Yaani hata nikisema sasa hivi asubuhi, yeye anasema usiku. So ni watu, ni mdogo wangu toka mtaani. Kwa hiyo tunaubishani sana tukiwa maskani. Kwa hiyo akaniambia kaka, basi naomba mechi. Naomba mechi na wewe ili tumalize battle letu mimi na wewe. Kwa hiyo itakuwa mechi ambayo sitaki kudhalilika siku hiyo. Ni mechi ambayo Ya kimtaani na watu hawatujua vizuri, na ndio maana nimewaalika wanajeshi wenzangu waje kuongeza nguvu hiyo siku.
Sawa. Na sasa ukilinganisha Nina Upepo Naye na huu wimbo wako mpya, upi unauona umempiku mwenzie?
Nyimbo ya Penzi Limeni Overdose ni nyimbo kubwa, itakuwa kubwa sana kwa sababu kakangu ananiambia kwamba amesikiliza, kakangu Omari amesikiliza, amesema yes, hii tumehapa, yani kutoka na upepo naye kuja kwenye hii hapa imesogea zaidi. Na nafikiri msanii anatakiwa atoe nyimbo hivyo. So natoa nyimbo moja inakuwa kali, nyingine hamna. Kwa mfano kama siku hiyo nitakuwa na surprise na nyimbo moja nyingine, hiyo sitawatajia jina, lakini nyimbo ambayo itakwenda kuwahamasisha watu wengi kwenye mahusiano, watu wengi wanateseka. Hiyo nyimbo mtaisikia siku hiyo live. Hiyo sitoitaja leo.